Yes, kutoka Usafini ama WCB ukipenda, tuna video ya Diamond Platnumz Kamata. Hii ni video review ya Kamata by Diamond Platnumz na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bona Vision Production. Karibu. Yes, baada ya kimya cha takriban miezi 6 sasa, Diamond Platnumz amerejea kwa kishindo na Club Banger ambayo ndio ngoma yake ya kwanza kabisa ndani ya mwaka 2021. Nikisema ngoma ya kwanza namaanisha kwamba Kamata ndiyo official single release ndani ya mwaka 2021 kwa Diamond Platnumz. Kama ufahamu tu, ngoma hii ya Kamata haina lengo lingine lolote zaidi ya lengo la kuchezesha watu kwenye clubs na vilinge vingine vyote vya kucheza muziki. WCB Wasafi wameandika, Diamond Platnumz has released his new single dubbed Kamata, a combination of Afropop and Bongo Flava. It is a dance song and a banger, and it is expected to make waves in clubs across Africa. Kwa wale wasioelewa lugha ambazo zimekuja na ndege, hapo WCB Wasafi wamaanisha kwamba Kamata ina vionjo vya Afropop pamoja na Bongo Flava. Ni wimbo wa kuchezeka na club banger itakaosumbua kona mbalimbali za Afrika, na bila shaka mpaka sasa unaposikiliza sauti hii, Kamata tayari inasumbua kona mbalimbali mitaani. Sasa katika video review hii nitagusia mambo mawili tu kutoka katika video hii ya Kamata by Diamond Platnumz. Mambo hayo ni video attraction pamoja na video on screen. So ni kuomba utazame video review hii mpaka mwisho. Tuanze na video attraction. Video hii ya Kamata ambayo kama kawaida imetayarishwa na Zoom Extra chini ya director Kenny haina story yoyote ndani yake na badala yake imetumia seti zenye ubunifu mkubwa sana. Mimi huwa napenda kuziita stunning sets. Sasa idadi ya jumla ya seti zilizotumika ndani ya video hii ya Kamata ni set 8. Hii ni idadi kubwa sana ya seti kutumika kwa video ya dakika 2 na sekunde 19 tu. Sababu kubwa ikiwa ni kwamba kuna seti ambazo zimeonekana sekunde chache sana ndani ya video, kama hii ya Modo akiwa katika maji na hata hii ya dancers wakiwa katika mavazi meupe. Vipande hivi nilivyokutajia hapa vimeonekana ndani ya video hii kwa sekunde chache sana. Huenda kuna wengine hata hawajavitambua kama vimeonekana ndani ya video hii. Lakini faida kubwa ya kuwa na seti nyingi ndani ya video moja ni kuondoa uchovu wa kutazama sini zinazojirudia rudia kwa watazamaji. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema kwamba video yenye seti nyingi haichoshi kutazama mara kwa mara kwa sababu kila sekunde inavyoenda unakuwa unajionea kitu kipya. Sasa ukiachilia mbali mvuto wa set na mpangilio wa rangi katika video hii, kivutio kingine ni ubunifu wa dancers ambao wameonyesha energy mwanzo mwisho. Dancers wameleta challenge iliyovutia mabinti wengi sana kwenye mtandao wa TikTok mpaka sasa.
Inaleta nyundo ni mtambe kokota kasema kamata kamata kamatika kamata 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 paka chini kamata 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 kamatika kamata kamata kamata.
Tuhamie kwenye video on screen. Baada ya kutazama video hii ya Kamata, katika seti ya mwisho ambayo tunamuona Diamond Platnumz akiwa amevaa mavazi ya kifarao yenye rangi nyeusi na rangi ya dhahabu, akizungukwa pia na dancers wenye mavazi ya aina hiyo hiyo, tunaona kwamba mandhari ama setting iliyotumika inaashiria maeneo fulani vya jangwani jangwani, sababu kubwa ikiwa ni uwepo wa mchanga tunaouona hapo chini. Lakini pia seti hii inaashiria mida fulani vya kuchomoza ama kuzama kwa jua, sababu kubwa ikiwa ni uwepo wa rangi fulani vya orange ama kahawia iliyotawala zaidi. Sasa naomba unisikilize vizuri. Uchaguzi wa mavazi haya ya kifarao na matumizi ya mandhari ya jangwani katika video hii ya Kamata by Diamond Platnumz imenikumbusha video ya Ganja Burn by Nicki Minaj. Kama hujatazama video ya Ganja Burn, nimekuwekea link hapo chini kwenye video ya Ganja Burn by Nicki Minaj iliyotoka mwaka 2018 imetumia mandhari ya jangwani pia, na mida ni ile ile kama kwenye video ya Kamata by Diamond Platnumz, kwa sababu rangi iliyotawala katika seti hii ni rangi ya orange ama kahawia katika video zote mbili. Kuna uwezekano kwamba concept ya video ya Kamata katika seti ya mwisho ilitoka katika video ya Nicki Minaj, kwa sababu kwenye video zote mbili wahusika wakuu ni Diamond Platnumz na Nicki Minaj wametumia mavazi ya kifarao kama unavyojionea hapo. Huku kuna farao wa kiume na huku farao wa kike. Pia katika video zote mbili dancers walioonekana kwenye seti hii ni jinsia tofauti na jinsia ya mhusika mkuu. Yaani Diamond Platnumz alikuwa na dancers wa kike ili hali Nicki Minaj katika video ya Ganja Burn alikuwa na dancers wa kiume. Sasa ukitazama viashiria hivyo na vipande hivyo kuonesha hapo awali, yani matumizi ya concept ya jangwani, matumizi ya mavazi ya kifarao na hata concept ya jua hafifu, utaelewa na utakubaliana na ninachokueleza hapa. Ila tambua ya kwamba hatuna lengo la kusema kwamba director Kenny amekopi video hii ya Kamata kutoka katika video ya Nicki Minaj ya Ganja Burn, kwa sababu yapo mengi yanayotofautiana katika seti hii baina ya video hizi mbili. Lengo lilikuwa ni kuonesha tu ufanano baina ya video hizi mbili kama ulikuwa hujautambua. Sasa yawezekana una neno la kusema juu ya hichi nilichokisema ndani ya video review hii. Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comments ili wote tusikie unachokiwaza. Tambua ya kwamba channel hii ina deal na music video reviews. So ili ufuatilie mfululizo wa video zetu bila kukosa, hakikisha una subscribe ili usikose kazi zetu. Unaweza pia kutufollow Facebook pamoja na Instagram, tunapatikana huko kwa jina moja tu la Bona Vision Production. Shukrani kwa kutazama hii. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bona Vision Production. Ciao.